Habari, karibu tena kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Sasa nitaelezea ni jinsi gani ya kuweza kufanya app setting kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Ukishafungua application yetu ya FK Pharmacy, utakuja kwenye bottom navigation huku chini, utakuja kwenye profile hapa, utakliki, utabonyeza. Ukishabonyeza hapa, utaona kuna sehemu ya info, kuna permission, kuna pharmacy, alafu kuna setting. Ukishakuja hapa, unatafuta sehemu imeandikwa app setting, hii hapa. Una scroll mpaka imeandikwa app setting. Ukishaona app setting, kuna unaweza kufanya setting za application yetu kwa language, kubadilisha lugha, vile vile kubadilisha theme. So tutafanya hivyo vyote ili muweze kuona. Tunaanza na ya kwanza, kubadilisha lugha. Ukishakuja hapo, ukishaona hii language, change app language, utaklik hii icon, utaklik. Ukisha click hapa itakuja option mbili, either lugha ambayo unayo hapo unaitumia au lugha nyingine. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunatumia English, chagua Kiswahili, itabadilika. Baada ya hapo application yote itakuwa inatumia lugha ya Kiswahili kama unavyoona hapa, kila kitu kimebadilika kuwa Kiswahili. Kitu kimebadilika kuwa Kiswahili. Haya, vile vile tutaendelea kama unataka kubadilisha mfano theme, labda uipendi dark, unataka uipendi theme light, unataka iweke dark. So utakuja pale pale kwenye bottom navigation kwenye wasifu, then au profile, then baada ya hapo utachagua hapa kwenye mandhari, then utaweka giza kama unavyoona hapa. Haya, tayari application yetu imebadilika, imekuwa kwenye dark kama unavyoona, inapendeza kabisa. Unaweza ukatumia, na hivi ndivyo namna kuweza kufanya app setting kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Karibu sana, endelee kutumia application yetu, ni application bora kabisa kuweza kusimamia maduka ya dawa. Asanteni sana.